Samahani kwa kukusumbua. Blaza. Samahani, yani niko chini ya miguu yako. Yaani huko nilipotoka kuna kitu kinanisumbua kinoma yani. Yaani iko hivi, nafuatiliwa na watu. Hao watu wananifuatilia kinoma na wananiwinda kinoma kwa sababu kuna kitu ambacho ninacho kikubwa sana yani.
Sasa kama unafuatiliwa na watu, sasa kuniletea matatizo na mimi. Watu gani kwanza wanakufuatilia na wewe?
Hao watu wananisumbua kwa sababu kuna hicho ninacho, kuna kitu ninacho hapa. Labda nikuoneshe kwanza.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua unaposema nakufuatilia na watu, wataka kunitengenezea matatizo na mimi. Inaonekana mimi katika watu na mimi nimo, na mimi waniunganisha wanitafute. Mimi sitaki matatizo, mimi naondoka.
Ah, blaza, samahani, mimi nimekuambia hivyo kwa sababu wewe hauhusiki. Wewe ni raia ambaye nimekuona utaweza kunisaidia, lakini wao wananifuatilia, mimi nimewakimbia.
Sasa kama wanakufuatilia kitukuta tumesimama wote, unataka kuniletea matatizo na mimi?
Hapa nimewakimbia, hawezi kunipata yani. Mimi naomba tu nisaidie. Wewe si mwenyeji wa huku, mimi naomba nisaidie kitu. Samahani, naomba nikuoneshe hichi kitu kwanza. Umeona hichi kitu hichi?
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Kanipa msaada wako.
Kitu gani hicho? Mbona umejifunga sana?
Umeona blaza? Blaza, umeona?
Jesus. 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 Haya si madini haya.
Ehe, sikia sasa. Umeona? Blaza, umeona ya madini haya?
Nimeyaona.
Umeona hichi kimoja tu. Unaweza ukanunua mtaa mzima au Kariakoo mzima ukainunua hichi tu kimoja. Sasa fikiria yako hapa yako 19. Wewe fikiria utajiri wote mwanangu anataka kuniua. Na kama Mungu kakuona wewe nikupe hichi kitu, wewe uweze kuyashika kwa sababu mimi naye naamini tutaonana. Ni bonge moja la utajiri, kwa hiyo yashike. Yaani yashike wewe, nipe hata chochote yani.
Unasikiza, nisikize. Kwani wewe umeyatoa wapi haya?
Haya mimi nimetoka nayo huko, nimetoka nayo kwenye machimbo. Yaani mimi mpaka kufika hapa nimehangaika sio kitu kidogo.
Unajua vitu kama hivi navionaga kwenye TV tu. Nakumbukaga nani Magufuli kipindi kile sijui Lajiza aliyapataga madini akawa na anayaonesha, nilionaga kwenye TV.
Ehe. Ndio.
Mimi sijai kuviona kabisa.
Ndio sasa sikia huyu.
Sasa wewe unataka kuniletea matatizo mimi
Blaza, hivi unajua kwa nini nimekutana na wewe na Mungu amenikutanisha na wewe? Hili ni bonge moja la utajiri. Liwe moja ili unanunua Kariakoo nzima. Haya madini Marekani yanatumika kinoma, yani haya madini blaza unaweza ukanunua magari hata 70 kwa hichi tu kimoja hiki.
Kamoja haka. Sasa kama ni hivi vyote tushakuwa bilionea sasa.
Kimoja unapata. Na mimi nimekupa wewe ili uende ukakae nayo sehemu ambapo unaona pametulia, watu wasije wakaniona mimi nikimbie yani.
Sikiliza, usongee sana maana hapa nishaona tayari huu ni mchongo. Kwa sasa tunafanyaje?
Sasa sikiliza blaza, wewe kama una chochote yani. Yaani wewe nipe tu ili mimi niweze kupata nauli ya kwenda kujificha, nijifiche kwanza. Wewe kama una hela yoyote wewe nipe. Mimi nijifiche ili wewe ubaki nayo.
Ujue sije kuniletea matatizo, ujue hizi ni mali.
Blaza, chukua imani.
Sio kama umeiba hapo nataka kuniletea shida mimi nianze kupigwa.
Wewe sikiza, chukua imani niondoke, mimi nahitaji tu nauli. Wewe nipe hela yote ambayo unayo. Wewe fanya hivyo mwanangu.
Oya, inakuwaje jamaa?
Yale yale sasa niliyokuambia.
Wetin be this? Wetin be this?
Huyu naye katokea
Shwari.
Wetin be this?
wapi tena nawe?
Vipi bwana, nimesikia kuna mzozo afu sielewi shida nini?
Nilikwambia mambo kama haya usio unaniambia mimi hapa.
Unajua mimi nilikuwa napita njia sema nasikia kama kuna mzozo sana, nikajua labda kuna tatizo.
Huyu jamaa anataka chai. Sasa mimi chai namwambia sina chai, ananifosi.
Chai mtaani na wewe naye vipi msharubaro kama wewe unataka chai mtaani?
Sikiza kwanza. Sikiza blaza, labda
Usiletee matatizo mimi sio kama matilie bwana wewe.
ngoja basi kwanza.
Huyu naye katokea wapi?
Subiri blaza. Eti samahani nikuulize kitu kwanza. Mimi hapa, mimi nimetoka huko, nimeokota nini?
Bila samani.
Nimeokota madini mwanangu.
Madini?
Sasa huyu mimi namwambia yachukue anisaidie kwa sababu tumeongea muda mrefu na ni mwenyeji wa huku. Mimi kuna watu wananikimbiza. Sasa nimemwambia baki nayo. Ona mwanangu, wewe cheki mali hapa.
Sasa wewe unataka kuharibu biashara. Sasa wewe unamwambia vya nini sasa? Nimekwambia chai nimekuwa nimeficha. Wewe unafunga. Basi huyu mwambie basi.
Ngoja ngoja kwanza na wewe unaondoka.
Sikiza basi blaza. Mimi sina ubaya, mimi sina ubaya na nyie. Yaani nyie ndio mnabidi mnisaidie mimi.
Wewe mwanangu. Wewe mwanangu hiyo.
Wewe kama tu jiwe moja unaweza ukanunua nyumba 200 moja tu.
Mwanangu mali kama hiyo.
Hapa yako 18.
Hiyo mimi naijua, yani hiyo unaweza kanunua hata Kariakoo nzima. Sasa mfukoni mimi mwenyewe na jero tumie hela sina brother. Sema unasikia kama una hela chukua hiyo mali. Wewe umetokea wapi?
Imetokea titke.
Unaweza kainunua titi yoyote mwanangu ukinunua hii hapo. Titi yoyote unainunua wewe. Oya mali hiyo njoo usiache sema mimi brother mimi hela ndo sina ningeichukua.
Toka basi na wewe. Una hela wewe.
Jesus.
Hao ndio wale wizi wale wale.
Jesus.
Sikajui nini. Kwa sasa sikia tunafanyaje sasa?
Asa poa basi brother. We nipe hela yote uliyokuwa nayo mwanangu.
Kwa unataka kuniambia nikichukua hii nimeshakuwa bilionea?
Oa, unaisaidia yani ukoo mzima unakutetemekea. Yaani familia yako yote itakuwa inakusalimia shikamoo shikamoo.
Sasa ongea sasa tunafanyaje kabla watu hawajafika? Na maisha shetani anataka kujiinua. Huyu jamaa katokea wapi sasa?
Wewe sikia. Wewe mfukoni una shilingi, wewe nipe hela yote ambayo unayo. Mimi nipate tu nauli. Lete hela zote ambazo unazo mimi nipate nauli mwanangu.
Sasa mimi sina hela kiivo lakini
Bobo wagye fa bi di
na hii hapa hii.
Sikia sasa. Yashike kwanza kabla watu hawajatokea sasa. Ya fiche, ficha sasa, ficha mwanangu. Mimi nakwambia natafutwa sasa, kwa hiyo sikia. We tutaonana mimi na wewe, umesikia?
Tutaonana.
We kimbia, yani we kimbia usigeuke nyuma la nini, hao watu wanaja kukuona kwa sababu wananusa harufu.
Basi baridi brother, mimi nishatajirika.
Poa, haina noma.
Vipi? Nyama?
Oa, mwanangu, sasa umetisha mzee.
Eh. Ushampiga?
Umejifanya kama nashindwaje mimi mtoto wa mjini?
Akukubali sema.
Oa. Jamaa limeingia kichwa kichwa mwanangu, hii hapa. Mzigo huu hapa mwanangu.
Hapo sawa.
Oa, lilikuwa bishi lina goma goma mara 8 si nini unajua 29 mwanangu.
Kwa 29. Kwa hapo shilingi ngapi hapa mwanangu?
Hapa unyama wewe nini tunagawana kiunyama mzee.
Asa mwezi ndio umefanya kazi kubwa.
Sasa je, nyama kama wote mzee.
Eh.
Oa jamaa.
Mbona hela nyepesi sana?
Sasa kwani kuna hela nzito, ushakutanaga na hela nzito mwanangu wewe vipi na wewe?
Hii hela nyepesi sana bwana. Au umepigwa nawe nayo?
Yaani nyepesi?
Hii hela nyepesi sana bwana. Hii hela sio yenyewe baba. Au unaonaje labda?
Mwanangu hela ina Mama Samia. Sina kuwa una kichwa cha Nyerere.
Usi Mama Samia sasa hivi.
Ah, da. Da.
Ah, wewe umepiga wewe. Ah, wewe umezingua bwana.
Da.
Kwa hiyo hujaiangalia kweli pale?
Wewe yule jamaa hajaniachia namba yake.
God have mercy upon us.
Na yenyewe siko wapi?
Simu.
Simu sio nayo wewe mwenyewe. Na simu hauna?
Sasa mwanangu, chukua haya hapa. Wewe nipe hela yoyote uliokuwa nayo.
Basi fresh yangu ni hii hapa.
Hapa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. God have mercy upon us.